Leo ni kikao cha kikatiba cha kamati ya utendaji TUGHE mkoa wa Njombe, tunaita KUMU, ambayo kinafanyika kila baada ya miezi 6. Na kwa kamati ya leo imekuwa na upekee na ajenda nyingi kwa sababu ya kipindi tulichonacho na kipindi tunachoelekea. Sisi kama TUGHE mkoa wa Njombe na taifa kwa ujumla, tuna mwaka 2026 tuna uchaguzi unaoanza Januari katika ngazi ya matawi, wilaya mpaka mkoa na taifa kwa ujumla. Na tukiwa linafuatiwa na tukio la kitaifa ambalo ni la uchaguzi. Na ndio maana katika maelekezo yetu na majadiliano yetu tunasisitiza sisi ni wawakilishi kwa niaba wenzetu walio wengi kule wilayani, halmashauri na mkoa kwa ujumla, kwenda kuwaelimisha sasa watumishi na wafanyakazi kushiriki uchaguzi jinsi zinavyotakiwa, ili tuweze kuwapata viongozi sahihi ambao tutafanya nao kazi. Maana kazi ya kiongozi sio tu kwa ajili ya faida ya taifa au faida ya taasisi, hata maisha binafsi. Ukiwa na kiongozi ambaye anakupa comfortability ya kufanya kazi, hata we mwenyewe unaweza kuwa na mafanikio mazuri au makubwa zaidi, kwa sababu namna unavyofanya kazi ofisini unakuwa na matokeo chanya. Lakini ukiwa na kiongozi ambaye hafai, maana hata wewe mwanachama au mtumishi hautakuwa na mafanikio yako binafsi, kwa sababu pia mafanikio yako ya depend na jinsi ulivyo katika moyo wako na amani ya mwili kwa ujumla. Maana tunapokuwa tunasemea afya tu ya binadamu, hatuishii kwenye mwili, kuna kiroho, kuna fikra, kimawazo, hata utendaji kazi wa kila siku, nayo ni sehemu ya nini? Ya afya. Kwa hiyo tunaposema kwamba swala la uchaguzi tunasisitiza kwamba liwe sehemu yetu ya kikao, maana yake sasa sisi tukawe walimu na washauri wazuri kule kwenye maeneo tunakotokea, kwenda kuwashauri watumishi kushiriki uchaguzi, kupiga kura, kupata viongozi sahihi ambao tutafanya nao kazi kama sehemu ya maisha yetu ya kila siku wafanyakazi. Sisi kama chama cha wafanyakazi wa serikali na afya Tanzania TUGHE mkoa wa Njombe, kwanza tunamshukuru Mungu pamoja jinsi alivyosaidia taifa letu kuendelea kukua kiuchumi na kumwezesha Mheshimiwa Rais kutimiza ahadi yake. Mheshimiwa Rais aliahidi kwenye Mei Mosi, mara mwisho akiwa kwenye Mei Mosi ya kitaifa mkoani Singida, akasema ataongeza mshahara ambao kima cha chini itakuwa ni nusu milioni, kwa maana 500,000 kuendelea juu, na hilo jambo amelitimiza. Sasa sisi kama TUGHE tunaendelea kumshukuru na kumpongeza kutimiza ahadi yake, maana yake deni limebaki kwetu. Sasa tunaenda kuwajibika kutimiza kile ambacho tuliomba na kile ambacho amekitimiza. Kwa hiyo tunachomwahidi kwake sisi ni uwajibikaji uliotukuka kama wafanyakazi wa mkoa wa Njombe na wanatuge kwa ujumla.
Naitwa Barnabas Paul Fimbocheza, ni mratibu wa TUGHE wilaya ya Wanging'ombe, lakini hapa niko kama mjumbe wa kamati tendaji ya mkoa ya TUGHE. Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumzia masuala ya uchaguzi wa kitaifa ambao tunaenda kuufanya mwaka huu Oktoba, lakini kikubwa kwa watumishi wa serikali lakini na wananchi ni kuendelea kuwasisitiza kwamba kwenye maeneo yetu kwamba ni lazima washiriki uchaguzi mkuu, maana hatuwezi kupata viongozi walio bora bila kupiga kura. Kwa hiyo tunawasisitiza watumishi wa serikali wote waweze kwenda kuwachagua viongozi ambao wananadi sera ambazo zitaleta manufaa kwa wananchi, lakini na kwa watumishi pia, kwa maslahi yao mapana ya utendaji katika utumishi wa umma. Lakini mwenyekiti pia amesisitiza uadilifu kwa watumishi. Sasa sisi kama viongozi wa vyama hivi vya watumishi wa serikali tunaendelea kuwasisitiza watumishi wa serikali, lakini watumishi wa umma wote waweze kufanya kazi kwa kufuata mipango ile ambayo imewekwa, lakini vile vile uadilifu ili waweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Lakini pia tuna uchaguzi wa TUGHE kitaifa, lakini pia katika ngazi ya tawi, wilaya na mkoa. Tunawasisitiza wanachama wetu basi wajitokeze wale wenye sifa za kugombea nafasi hizi ili tuweze kusukuma ile gurudumu la kwa pamoja. Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba ataongeza mshahara kwa watumishi wa umma. Kitu hicho kimefanyika. Sasa kilichobaki ni sisi watumishi wa umma kuweza kufanya sasa yale ambayo Mheshimiwa Rais anatarajia kutoka kwetu sisi watumishi wa umma. Mshahara umeongezeka, mazingira ni mazuri ya utendaji wa kazi, zimebaki changamoto ambazo zinaendelea kufanyiwa kazi. Nashukuru kwa kile alichokiahidi kwa maana ya mshahara, lakini pia ameongeza take home. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Naitwa Angel Noeli Chipindula. Mimi ni katibu wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali na Afya Tanzania, kwa kifupi TUGHE, na ni katibu wa mkoa huu wa Njombe. Kwa kifupi, kwa watumishi, kama vyama vya wafanyakazi, kwanza jukumu letu ni kuwakumbusha Kwamba tunapokuwa katika maeneo yetu ya kazi, kitu cha kwanza ni kuwajibika, kwa sababu tuna vitu viwili tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Cha kwanza tunawajibika, halafu cha pili tunadai haki. Tumeona kuna vitu vingi ambavyo serikali imefanya ikiongozwa na mama yetu, Rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan, amekuwa akisikiliza watumishi. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza naye na baadhi ya vitu amekuwa akivifanya na wazi kabisa. Kwa mfano hivi karibuni tumeona tulikuwa tuna ishu ya nyongeza ya mishahara, na mwezi huu wa saba nyongeza ya mishahara imeonekana, watumishi wameona hizo nyongeza. Sasa baada ya kuongezwa hizo nyongeza za mishahara, sisi kama watumishi na hasa kada ya afya ambayo tunapata changamoto kwa kiasi kikubwa, kumekuwa kuna changamoto nyingi, lakini pia hii ni kutokana na nature ya kazi yao. Tunatakiwa kuwa makini sana tunapokuwa tunafanya kazi, lakini kikubwa ni kuzingatia maadili ya utumishi wetu. Kila kada ina miongozo yake. Kwa hiyo kikubwa ambacho nawasihi watumishi wa kada zote, nimetaja afya kwa sababu ndio watu ambao tumekuwa tukipokea changamoto zao sana, kwa sababu pia ndio watu wanaodili na wananchi moja kwa moja, na huduma ya afya ni sensitive sana. Kwa hiyo hata changamoto zake zinakuwa tofauti pengine na kada nyingine. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuzingatia miongozo yetu, kwa sababu hizi kada zina miongozo. Basi tukisimama katika miongozo inayotuongoza katika utendaji, nina uhakika kwamba hizi changamoto zitapungua. Tunatakiwa kufanya kile ambacho tunatakiwa kufanya kulingana na utumishi tunaoutoa.